All those who continue to suffer.
Siku moja baada ya ulimwengu kuadhimisha siku ya watu kupotea na kuuawa kiholela na maafisa wa usalama, huku takwimu za shirika la kutetea haki za binadamu IMLU ikinakili visa vya mauaji ya watu 101 kuanzia mwezi Januari hadi mwezi Agosti mwaka huu. Kisa cha aliyekuwa muuguzi wa hospitali ya Meru Alex Omariba ukiwa mfano wa takwimu hizo. Alex Omariba alikutana na mauti yake alipofunga safari kuelekea Nairobi kwa nia ya kununua gari tarehe 21 mwezi Agosti, akiwa ameandamana na watu watatu wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama. Waliondoka mji wa Meru na mara ya mwisho kuonekana katika kamera za CCTV kulingana na polisi akiingia kwenye gari jijini Nairobi na hatimaye mwili wake kupatikana katika eneo la salama. Kidole cha lawama kikielekezwa kwa maafisa watatu wa usalama ambao sasa wanaendelea kuzuiliwa korokoroni.
Na tangu Job atoke hapa 21st sijawahi kumuona, na mpaka saa hii nasikitika sana.
Job alikuwa mtu wa rafiki sana, mrafiki sana, rafiki wa watu sana. Alikuwa anapenda watu sana na watu walikuwa wanampenda sana.
Kulingana na shirika la IMLU, visa hivyo bado vinaendelea kuongezeka na kuibua hofu miongoni mwa Wakenya.
Watu kama 6, 7 wamepotea mikononi mwa afisa wa polisi na wamepatikana wameuawa. Na tumeona kwamba kufuatilia hayo, maafisa kama 10 wa polisi kwa mwezi mmoja tu wamekamatwa na wameshtakiwa.
Wakenya wengi huhofia kuripoti visa vya kutoweka kwa jamaa zao.
Wameingizwa uoga mpaka hawazungumzi, hawataki kuripoti kesi, hawataki kufuatilia haki. Tunaeleza kwamba ili tuweze kuondoa huu ugonjwa ni lazima watoe sauti.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameripoti kuuawa au kupotea kwa watu mikononi mwa maafisa wa usalama kuendelea kuongezeka kila uchao na kutaja suala hilo kama janga.
Ni tatizo pia kwao, kwa sababu hata hao wameanza kupotea, pia hao wameanza kuuawa na wenzao. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao lazima tuondoe, kwa sababu unahusu kila mmoja wetu katika taifa letu.
Mahakama ya Kibera sasa imeipa idara ya polisi siku 10 kukamilisha uchunguzi na kuwashikilia maafisa hao hadi uchunguzi ukamilike. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.